Ni nani ambaye alikuja na hiyo idea? Ni wewe ambaye ulikuja na hiyo idea ya style ya nywele au ni yeye mwenyewe Diamond?
Idea nilikuja nayo mimi.
Okay. Ulivyompelekea alionaje au alichukuliaje?
Nilivyompelekea mara ya kwanza haikuwa ngumu sana kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuwa tofauti.
Okay.
Kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu sana hajashoot video. Kwa hiyo akaniambia, natamani nifanye vitu tofauti. Unajua brother, mimi namuitaga bro, simuitagi boss. Ni kama brother yangu nini. Kwa hiyo tuna watu ambao ameniwekea mazingira fulani ni kama mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo nikijisikia kufanya chochote nafanya tu.
Okay.
Kwa hiyo alinifuata akaniambia nataka kuwa tofauti. Wewe unaweza kufanya kitu gani ili niwe tofauti? Yaani nijifeel niwe tofauti. Kwa hiyo nikafikiria fikiria nikamwambia basi tukate nywele. Kweli? Nikamwambia tukate nywele, tukate nywele. Nataka tuone muonekano fulani hivi na hivi na hivi. Sasa brother anapendaga mtu fulani ambaye unamwambia kitu na fact. Yaani usimwambie kwa mdomo.
Yeah.
Unamwambia, unamueleza, unamuonesha kwenye simu, unamuonesha look zile nini. Basi noma, poa poa. Kwa sababu yeye mwenyewe Mnyamwezi anajua vitu, mjanja nini. Kwa hiyo tunakuwa tuna connect sana, tutumiage sana nguvu kwenye vitu vyetu.
Unajua ukisema brother kuna mwingine anaweza asielewe ni brother gani. Like ukimtaja, yes, kwa sababu ni brand na watu wanatamani kusikia katika namna hiyo.
Brother Diamond. Yes.
I think ungeelezea kama ni mtu aina gani kwa sababu mwingine anaweza kama amewasha.
Yes, Big Brother Diamond Platnumz.
Oh yes.
Yes.
Okay.
Okay.
Sasa idea ya kukata nywele ikawaje sasa? Hatukuona tena kukata nywele tukaona mawigi.
Yani kukata nywele ilikuja kwa sababu wigi huwezi kuvaa mpaka ukate nywele.
Okay.
Changamoto tuliyoipata mara ya kwanza ilibidi yani wigi tulizozichukua zilikuwa yani huwezi kuvaa bila kukata nywele, kwa sababu pia tulileta mara ya kwanza alikuwa na nywele zake nini, kwa sababu ilikuwa ni mwezi fulani wa Ramadhani nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo akawa hawezi kuvaa, ni nywele zinatokeza nini. Kwa hiyo hii inakaaje? Ikawa ikai vizuri. Nikamwambia basi tukate nywele. Kwa watu wengi tena watu wa karibu wake nini, da unakata nywele kweli? Nikamwambia bwana tukate nywele. Kwa hiyo akaona yeye anaga noma kwenye jambo lake.
Okay. Okay.
Yani ukimwambia kama kitu anakitaka kitu noma anafanya tu.